Shule katika eneo la Bar Olengo katika eneo bunge la Alego-Usonga linazidi kuandikisha matokeo bora katika mtihani ya kitaifa baada ya walimu wa shule za msingi na upili kukata kauli kujumuika kila msimu wa likizo kwa shughuli ya kuimarisha masomo kwa wanafunzi na kuwapa mijarabu kila baada ya kipindi kifupi.
Na kando na kushughulikia wanafunzi wa shule za msingi na upili, vijana walioasi masomo na kuzamia uendeshaji pikipiki wanapata fursa ya kusomea teknolojia na kujiendeleza kimaisha.
Matokeo ya mtihani wa kitaifa wa mwaka uliopita ulidhihirisha kuwa wanafunzi waliojiunga na mpango huo walipata matokeo bora zaidi ya wale waliokosa fursa kutokana na janga la korona.
So we started the program like we involved the teachers around. I was one of them because I'm a teacher at the nearby school. So we involved the teachers who are around, and they are willingly, they could have volunteered to come and willingly mobilize, and we get the papers from online. We were printing, getting the papers online. We were printing them and giving the students around, in hard copies. They were going, doing them at home, bringing them to the teachers who are around, plus some of our members here, and we were marking and giving the results out.
Alikuwa busy kabisa. This place ilikuwa busy every day, utafikiri shule iko on. Tunajaribu ku contain, kufuatilia ile masharti ya corona na tukakuwa na classes. Wazazi walifurahi, watoto walifurahi wakati shule ilipofunguliwa. Hata wale walimu tu wakuu tulikuwa tunaongea nao wanasema hapana, wale watoto wetu walikuwa wanaenda Tumaini Center wamerudi na discipline number one.
Nilikuwa naendesha bodaboda. Aliponiita nikaingia kwa class of computer, nikajifunza kompyuta, na baada ya hapo tena akapata niko na maono makubwa, akanipeleka shule pale training, nikamaliza training of electrical engineering, in which I did mostly part of solar installation, and right now that's what I'm doing.